Karibu, hii ni Amka na Jamvi na tunaingia katika wakati wa udondozi wa magazeti. Leo uko na mimi Cassidy Fulgence nikikuletea udondozi wa habari kubwa ambazo zimejitokeza katika magazeti mbalimbali. Nitakuwa na magazeti yaliyoandikwa kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia nitakuletea udondozi wa magazeti ambayo yamechapishwa kwa lugha ya Kiingereza. Moja kwa moja magazeti nilionayo siku ya leo ni pamoja na gazeti Jamvi la Habari, gazeti Nipashe, gazeti Mtanzania, Majira, Mwananchi, Habari Leo, The Echo, gazeti The Echo pamoja na Tanzania Respect na gazeti Daily News. Haya ndio magazeti ambayo nitakuletea udondozi wa vichwa vikubwa vilivyojitokeza katika kurasa za mbele. Tukianza na gazeti Jamvi la Habari lenyewe katika ukurasa wa mbele limeandika matokeo chanya na ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Lakini pia katika ukurasa wake wa nyuma likiwa limeandika Yanga yaichapa JKT Tanzania bao 1-0, ndivyo linavyoonekana. Tuelekee sasa katika ukurasa huu wa mbele, inaandika matokeo chanya, mkutano wa wadau wa madini JPM wazaa matunda kumradhi. Mapendekezo ya wadau kuboresha sekta yapokewa na serikali, yaingizwa kwenye mabadiliko ya sheria ndogondogo yaanze kutumika. Utitiri wa kodi kwa wachimbaji waondolewa na sheria ya bunge. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa 3. Habari nyingine ni hii inayosema bilioni 239 kuipamba Mbeya kwa lami, ndivyo linavyoandika. Lakini habari nyingine zilizojitokeza ni SMZ yapewa ekari 30 mji wa serikali Dodoma, utaisoma katika ukurasa wa 4. Na DC Msafiri, mauaji ya watoto yazorotesha uchumi Njombe, ukurasa wa 5 utaisoma habari hiyo. Mloganzila yaweka historia ya kipekee katika tiba, utaisoma katika ukurasa wa 3. Na mfalme Thailand akataa dada yake kugombea uwaziri mkuu, utaisoma katika ukurasa wa 19. Tukiangazia katika ukurasa wa michezo likiwa limeandika Yanga yaichapa JKT Tanzania 1-0, Real Madrid yaichapa 3-1 Atletico Madrid, Lipuli yaitisha Azam FC, Coastal wako kazini leo, utaisoma habari hii katika ukurasa wa 20. Al Ahli watua salama da waanza mazoezi, utaipata katika ukurasa wa 20. Lakini katika burudani tunaambiwa siku 4 za muziki wa tamaduni zaadhimishwa visiwani Zanzibar. Nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari, ninakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe katika ukurasa wake wa mbele limeandika DC afunguka mauaji Njombe. Ni katika maombi maalum dhidi ya mauaji, utekaji watoto. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa 2. Ripoti maalum ikiwa inasema walaji wa nyama hatarini. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 4. Na tukigeuza katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Nipashe, Aussems muda ndio utaongea vis Al Ahli, ndivyo anavyosema kocha wa Simba Sports Club. Tukiachana na habari la gazeti la Nipashe, tunakamata gazeti Mtanzania ambalo lenyewe ni fikra ya kinifu, likiwa limebeba habari kubwa katika ukurasa wake wa mbele. Nape sipingani na JPM aeleza sababu ya kujiuzulu uwenyekiti kamati ya bunge. Utaisoma habari hii kwa kina zaidi ukurasa wa 4 wa gazeti hili Mtanzania. Dr. Bashiru asema Lissu anaumwa deko. Mtazamaji, katika ukurasa wa michezo inaandika Yanga yatakata Tanga, ndivyo lilivyoandika gazeti Mtanzania katika upande wa michezo. Al Ahli watua wapata hofu kwa Simba Sports Club. Nikiachana na gazeti hili la Mtanzania, ninakamata gazeti la Majira, lenyewe linakwambia gazeti huru la kila siku. Habari kubwa iliyojitokeza ni uchomaji nyumba 16 waibua mapya Kyerwa, viongozi watano wahojiwa na jeshi la polisi Kagera, mbunge atimua mbio akiogopa kipigo, ni baada ya kuzomewa na wananchi, ndivyo linavyoandika gazeti la Majira. Habari nyingine ni hii inayosema kesi ya wabunge 8 CUF kunguruma leo, utaisoma katika ukurasa wa 4. Na Gwajima awashukia watendaji TAMISEMI. Tukigeuza katika ukurasa wa michezo, likiwa limeandika habari kubwa inayosema Yanga ya charuka yaichapa JKT goli 1-0, ndivyo linavyoandika. Lakini katika burudani pia limeandika Kelly awalulu Ujerumani, Bambo Mtanga kunogesha Valentine Day Mbande, Waarabu watua nchini kwa mbwembwe. Habari hizi utazipata katika upande wa michezo na burudani, gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Mwananchi Lenyewe likiwa limeandika serikali yatoa neno utata wa kampuni ya ununuzi korosho. Ni kampuni ya Kenya iliyoingia mkataba wa kununua tani 100,000, ndivyo linavyoandika. Habari nyingine inasema siasa Polepole amtumia Dr. Slaa kuing'oa Chadema Karatu. Ukurasa wa 3 utaipata habari hii. Habari nyingine ni inayosema lilikuwa bunge la kodi na tozo. Na katika upande wa michezo limeandika Yanga Sports Club yaondoa nuksi Mkwakwani. Hili ni gazeti Mwananchi. Na kamata gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. SMZ yapiga hodi rasmi Dodoma, ndivyo linavyoandika katika ukurasa wake wa mbele. Habari nyingine ni hii inayoonekana hapa, kampuni 8 za mafuta zaonyesha nia kuwekeza Tanga, wadau wapongeza maboresho madini. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa 3 gazeti hili Jamvi la Habari. Tugeukie katika ukurasa wa michezo, habari kubwa imeandika Yanga yaibukia Mkwakwani, ndivyo linavyoandika. Kibaden aipa mbinu Simba kuimaliza Al Ahly siku ya kesho. Naachana na gazeti hili na kamata magazeti ya Kiingereza, mpenzi mtazamaji, na tuangazie nini ambayo yamejitokeza katika magazeti haya. The Echo lenyewe limeandika 8 oil gas firms to invest in Tanga. Haile Selassie, why the African Union puts up a stilt. Arusha, Kilimanjaro, Max comes back to Tanga port. Ndivyo linavyoandika katika ukurasa wa mbele. Lakini katika ukurasa wa michezo habari kubwa ni hii inayosema if you don't risk you don't win. Ni maneno yake Solskjaer, kocha wa Manchester United. CAF president accused of violating status, ndivyo linavyoandika gazeti la Eco Sports. Tukiachana na Eco na kamata gazeti Tanzania Perspective, lenyewe limeandika revealed President Magufuli objects and democratic means, believes in respect services to citizens, resets his he, kumradhi, rests his hope on God and honest innings, believes in legacy of truth, transparency and equality. Foul probes outbreak of tilapia virus in Lake Victoria. Ni katika upande wa ukurasa wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma likiwa limeandika Guardiola title race down to wire. US China dominate global ownership of top footballers clubs, ndivyo linavyoandika gazeti la Tanzania Perspective. Na tuhitimishe kwa kuangazia gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mbele likiwa limeandika Da Addis fights immigrants, helps embrace technology in students loans disbursements. Lakini pia Swedish envoy for raises investment influx for Dar es Salaam, ndivyo linavyoandika katika ukurasa wa mbele gazeti Daily News. Na katika upande wa michezo limeandika Yanga Labor to beat JKT, Simba seek to turn tables, reinforced Al Ahly jet in. Ndivyo tunavyohitimisha uchambuzi na udondozi wa magazeti siku ya leo. Ulikuwa na mimi Kasid Fulgence, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, lakini nikusisitize sana, endelea kusubscribe Jamvi TV na kulike peji zetu mbalimbali katika kurasa za kijamii kwa kuandika Jamvi la Habari. Nikutakie wakati mwema na siku njema. Asante.